Ni kwa mara ya kwanza ligi kimkoa inakuwepo, si kazi nyepesi, imekuwa ni kazi kubwa sana, na nyinyi niwapongeze viongozi wa mkoa kwa kulifanya jambo hili katika hali ambayo ni ya uadilifu na uaminifu mkubwa. Mmekuwa ni mfano wa kuigwa, na ukiona yoyote ambaye amewahi kuwa ni muasisi wa jambo fulani, manake kumbukumbu yake inakwenda kuhifadhiwa katika sehemu maalum ya kuhifadhiwa hizo kumbukumbu, na hasa katika mchezo wa volleyball mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo nyinyi mmekuwa ni sehemu ya kuweka historia na mtaendelea kukumbukwa na vizazi vijavyo vya wana volleyball mkoa wa Mwanza. Lakini si hivyo tu, mumekwenda kutengeneza ajira kwa wasichana wetu na mabinti zetu na watoto wetu kwenye mkoa wa Mwanza. Leo ni weekend, pengine kama volleyball isingekuwepo maeneo haya, tungeshuhudia watu wakiwa sehemu mbalimbali za kupata burudani, lakini leo wako kwenye sehemu hii ya kupata ajira na kutengeneza afya zao, lakini ikiwa ni pamoja na kutengeneza mahusiano. Ni kuhakikisha na kwenda kuwaasa kwamba nyinyi wachezaji, twendeni tukaucheze mpira huu na twendeni tukaufanye mchezo huu uwe ni sehemu ya kujipatia vipato, nidhamu na utimamu wa mwili. Baada ya kuyazungumza hayo, yako mambo na mahitaji makubwa ambayo yalikuwa yameandikwa kwenye risala yetu. Niseme yako mahitaji ya viwanja. Ni kweli kwenye mkoa wetu wa Mwanza pamoja na wilaya yetu ya Ilemela tunayo mapungufu makubwa ya viwanja. Tuwashukuru wenzetu wa Sport Charity kwa kazi nzuri ambayo pia mnaendelea kuifanya. Nadhani nyinyi mmekuwa ni sehemu ya ujenzi wa hiki kiwanja, na sisi tuahidi tu kutoa ushirikiano kama ofisi ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ilemela kwamba sasa tutakwenda kushirikiana na nyinyi kwa namna yoyote. Tunacho kiwanja hichi hapa, kipo kiwanja cha Igombe, tunatamani tushirikiane na nyinyi tuweke na Buzuluga, tuweke na ukanda mwingine wa kule Kahama kwa maana ya Buswelu, ili sasa volleyball iwe inachezwa kila kona ya jimbo la Ilemela, kuhakikisha wala ambao hawajui nini maana ya volleyball sasa waielewe. Wakati mwingine hivi viwanja vinaweza vikasababisha mchezo fulani ukasaulika, lakini kama tutakuwa na viwanja kila kona ya wilaya yetu, maanake tunakwenda kutengeneza vipaji vya wana volleyball kuanzia sasa hapa tulipo na kuendelea mbele. Kwa hiyo hilo sisi kama ofisi ya Mheshimiwa mbunge tunalichukulia kwa userious kuhakikisha tutakwenda kushirikiana na viongozi wetu wa wilaya pamoja na mkoa kwenda kuweka viwanja vya volleyball kila kona. Pungufu wa vifaa vya michezo ikiwa ni pamoja na mipira na vifaa vingine vya mazoezi, hilo nalo tumeliona sisi kama ofisi ya mbunge, tuko tayari kushirikiana na nyinyi kuhakikisha tunakwenda kulitatua hili. Lakini sivyo hivyo tu, tumeona kwamba kila unachokwenda kukifanya kinahitaji kuwa na gharama ndani yake, manake maandalizi. Hawa watu watasafiri, hawa watu watatembea, hawa watu watakula. Maanake ni nini? Tutahakikisha tunakwenda kushirikiana na nyinyi sisi kama ofisi ya mbunge kuhakikisha tunakwenda sasa kuifanya volleyball iwe na uchumi ambao umesimama, kwamba hata tunapofika wakati tunakwenda kuzianzisha ligi zetu hizi, basi zisiwe ni ligi tegemezi, tuiwe sasa kama zile ligi za mpira, na hata kama wadhamini wapo basi wasiwe ni wadhamini wa kutafuta kwa tochi. Sisi ofisi ya Mheshimiwa mbunge tupo na imekuwa ni sehemu ya ibada kuhakikisha wanailemela kila jambo lolote wanalolileta kwenye ofisi ya mbunge tunakwenda kulisapoti kwa namna ya kipekee, kwa sababu mmekuja nyinyi watu wa mpira wa volleyball na sisi tuko tayari kuwasapoti kwa jambo la aina yoyote.